Mtazamaji, sasa tuelekee kule Kisumu ambapo mtu mmoja anaripotiwa kufariki huku wengine wawili wakijeruhiwa kufuatia makabiliano baina ya maafisa wa polisi na waandamanaji katika kaunti ya Kisumu. Gavana wa kaunti hiyo Profesa Anyang' Nyong'o alikuwa ameongoza maandamano ya amani kutoka eneo la Kondele hadi Nyamasaria kwenye barabara kuu kuelekea Nairobi katika kile kilichodhaniwa kuwa mbinu ya kuepusha vurugu katika eneo la kati kati ya mji wa Kisumu. Hata hivyo, mambo yaligeuka ghafla pindi maafisa wakuu wa serikali ya kaunti ya Kisumu walipoondoka na kuacha vijana walioanza kukabiliana na polisi. Achola Simon anatuarifu zaidi.
Ghasia zilizuka mjini Kisumu wakati wa maandamano ya muungano wa Azimio ambapo mtu mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi na wengine wawili wakajeruhiwa. Waathiriwa walikuwa miongoni mwa umati uliokuwa ukiviziana na maafisa wa polisi katika mtaa wa Kondele. Awali, gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o, naibu wake Daktari Matthew Owili na viongozi wengine waliungana na waandamanaji waliokongamana kwenye mzunguko wa barabara ya Kondele ambapo waliwashawishi waandamanaji kutoingia katika mji wa Kisumu. Na kwa amani, waandamanaji na viongozi hao walitembea kwa amani kupita barabara ya pembezoni kaskazini ya mji wa Kisumu hadi eneo la Nyamasaria kwenye barabara kuu ya kutoka Kisumu kuelekea Nairobi. Hali iligeuka kuwa mshike mshike, hata hivyo, baada ya baadhi ya waandamanaji kuelekea katikati ya jiji, ilhali wengine walikwenda kwenye mzunguko wa barabara ya Kondele, na ikawa ni mchezo wa paka na panya, huku makundi hayo ya watu wakiviziana na maafisa wa polisi. Achola Simon, Darubini kutoka.